Hivyo inakuwa poa, inakuwa fresh sana. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunaenda kama kawa. Umeona 2023 tupo vizuri. So cha kufanya baki pale pale, endelea kushikilia, inakuwa mpango mzima, inakuwa fresh. Sasa kwenye line inabidi tutishe na Shine Crayz introduce kazi yake mpya, na hata anazungumza mawili matatu kuhusiana na hizi harakati za muziki pia, kila kitu tuone kimekaa vipi, au sio? Mzee, inakuwaje?
Asi hamna noma mzee, mambo vipi?
Kama kawa, uko live kupitia A-Town Flavor ya Mega FM. Karibu sana bwana.
Asi asante sana, asante sana mama.
Hivi kipande gani? Bado tuko kule?
Yeah.
Kazi inaendelea, si ndio?
Asi bado kazi zinarindima. Mkimbizano ni kama kawa mwanangu.
Shine Crayz, kuna ngoma nimetoka ku press play, sijui ni ya muda gani, ya kwako na Show Nizi na Izee, inaitwa Daddy.
Dadi kitambo sana, dadi kitambo sana. Tokea 2000 na ngapi?
Muda sana, miaka.
2016, 2016.
Sawa sawa. E bana, Shine Crayz, karibu sana kwenye show, lakini pia watu wangependa kufahamu kwamba mpaka sasa hivi uko na album ama EP au uko na compilation yoyote labda kwenye mziki?
Hamna, unajua nilikuwa natoa kwanza single, ila niko na planning za kutoa EP soon, na pia planning zingine zipo za kuachia album. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mipango. Yeah.
Aha, sawa sawa. Kila kitu kiko kwenye mipango. Kuna wasanii wengi sana Arusha ambao umefanya nao kazi, lakini pia hebu tuambie kuna msanii yeyote ambaye uko na plan naye au ambaye ni mkubwa yuko kidogo kwenye level ya juu wa Arusha ambaye uko na plan ya kufanya naye kazi?
Kwa sasa hivi niko na planning ya kufanya na wasanii wengi na MW Genge Mbaya, Machali Watundu. Niko na planning ya kufanya na kina Zedi Wadi, Trixtronic. Naamini siku sio nyingi nikirudi Arusha mambo yote yatakaa sawa.
Ah, sawa sawa, au sio?
Yeah.
MW Genge Mbaya, au sio?
Yeah, man.
Connection ziko vipi? Umefikia asilimia ngapi hapo kupiga harakati na hao watu? Yupi ambaye ameshasogea kwenye first priority ya kufanya naye kazi kwa karibu?
Hao watu wote ni familia yangu. Yaani hao watu wote wanakuambia ni family ambayo nimeishi nayo, ni watu ambao hakuna ugumu wowote wa kufanya nao kazi. Yaani hamna ugumu wowote, ni kwamba ni mambo tu ya kuarrange kwa muda na saa. Yeah.
Aha. Sawa sawa. Umetuletea ngoma mpya huko na Dafe Master. Mmekutana vipi?
Niko na Dafe Master pia ni familia yangu, ile ni kama ni brothers. We are brother, yeah, sisi ni brothers. So ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye sana ghetto, tumefanya naye mazoezi sana, kwa hiyo hiyo kazi nilikaa naye tu day one tukafanya, nikamwambia tuandike idea hii hapa, tukakaa chini tukachora ile idea Mashindikana. Nikaona sasa leo ni rasimishe kuileta duniani kabisa. Kaka.
Sawa sawa. Kwa nini unafanya kazi sana kwa DX muda mrefu?
Nimefanya studio nyingi tofauti tofauti, ila kwa DX pale ni nyumbani. Pale ni nyumbani. Yeah. Pale ni nyumbani, kwa muda wote ninapopata nafasi napata na hisia zangu zinavyonipeleka mimi nawahi pale, ni karibu na nyumbani, kwa hiyo inanikuta nawahi sana kufika hapo.
Sawa sawa, haina noma. So Mashindikana idea ilikuwaje?
Mashindikana idea ni idea ambayo nilikaa chini nikaifikiria kwamba this time ni idea ambayo ina content kubwa. Nikaiona nifikishe, niandike kitu ambacho kitaweza kikafikisha ujumbe kwa mashabiki zangu Mashindikana. Yeah.
Kwa hiyo Mashindikana hapa wamelengwa kina nani sasa mzee wangu?
Wamelengwa wale watu ambao wameshindikana kwenye familia zao, yaani sio kwamba ni wanawake tu, hadi wanaume. Yeah, watu ambao wameshindikana kwenye familia zao, kwenye jamii kwa ujumla. Yeah, tumegusa kila mahali yani.
Sawa sawa. Na ngoma inapatikana wapi labda kwenye platform za digital?
Ziko all platform digital zote.
Sawa sawa. Video vipi? Lini tunaachia?
Ase video zipo na video tayari zimeshaandaliwa. Na video pia ile kazi iliyopita, kwa hiyo na hii siku sio nyingi nitaanza kuziachia na nitaandaa interview zake zote.
Aha.
Media tour zote, yeah.
E bana, big up sana mzee wangu, salute sana huko ulipo, tuendelee kukaza mambo yaende fresh, au sio?
Yeah, respect sana kaka.
Haina noma. Shout out to you man.
Amen.
Sawa, anaitwa Shine Crazy Crazy Crazy. So inabidi kusikiliza dude linaitwa Mashindikana. Goes up kwa watu wote hii hapa. Yaani haijalishi wa kiume wa kike, aliyeshindikana yoyote tunamuita shindikana. Kwa hiyo kama wewe kuna mambo yako fulani yamekuwa ni magumu sana, yani umeshindikana, tunasema wewe ni shindikana. Sasa mkiwa wengi ndo tunasema mashindikana. Ki A Town, A Town hiyo tunasema ni Sheng ya A Town. Ukishaambiwa wewe huyu ni shindikana, imekuwa mbaya mbaya sana. So shout out sana pia kwa Machaliwa Tundu MW Genge, mbaya nini fresh. Machizi wana albamu yao ambayo tayari ishatoka, ilikuwa inaitwa Bombonya na ina ngoma nyingi sana mule ndani, pia unaweza ukaendelea kuenjoy, na ni moja kati ya wana ambao wanawakilisha A Town, lakini pia ni moja kati ya wana ambao wako kwenye listi ya kufanya kazi na mtu mzima Shine Crazy. Shout out sana kwa Machali wa Tundu MW. Umeona bana, eh? Big up sana kwenu. Bana, tusikilize ngoma inaitwa Mashindikana kutoka kwa Shine Crazy featuring Dafe Master. Alafu baada ya hapa nitarudi kwa ajili ya SMS yako, lakini pia nitarudi kwa ajili ya kukuambia kile ambacho unatakiwa ukisikie. Ngoma hii hapa.
Hey yo, Shy.
Wagwan Fidea.
Dafe bana.